Walichokuwa wananiambia ni kwamba ndoa haina umri, kwamba eti kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo kilichokuja kubadilisha ni pale ambapo Aizia alisema amenifumania, sikuwa nikaonekana ni mtu wa ajabu.
Alivyosema amekufumania na mwanaume mwingine kwenye gari.
Ndio, pale ndio ikaleta picha nyingine tofauti, lakini baadaye walikuja kujua ukweli kwa sababu iliwabidi baadhi ya wateja wangu wafike kwangu, waone maisha yangu, wakae na mimi, wazungumze na mimi, wakagundua kwamba kumbe ilikuwa ni maisha nje ya maisha.
Hello, mambo vipi?
Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida siku ya leo tumepata bahati ya kukutana tena na yule mama ambaye alizua gumzo bwana 2022 baada tu ya kuolewa na kijana wa miaka 19. Tuliweza kufanya naye mahojiano kipindi kilichopita, tukamkuta bwana na ujauzito, lakini siku ya leo tumeamua kumtembelea tena kwa mara nyingine tena tuweze kujua hali yake iko vipi, lakini tumemkuta bwana bado tu hajajifungua. Tutaweza kupata mawili matatu kuhusiana na maisha halisi kwa sasa, lakini pia vitu gani ambavyo amekutana navyo baada tu ya kuachana na yule kijana ambaye alikuwa na miaka 19. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima za kazi.
Na mambo yanaenda kabisa.
Namshukuru Mungu.
Nikajua nitakuta tayari kuna mdogo wangu hapa, kumbe bado.
Ulikuja na zawadi, niweza ukaiacha.
Sasa zawadi sitakula sasa.
Si nitahifadhi.
Nataka zawadi nimpe mwenyewe.
Ah, basi usijali. Utakuja kutoa zawadi.
Na kumbe sio muda mrefu toka nilivyokuja.
Sio muda mrefu. Si mwezi kama mmoja hivi tangu ulivyokuja.
Okay. Vipi lakini maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu yanaenda kama kawaida. Kazi zangu nafanya. Yeah.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Kazi yangu ni ile ile, ushonaji. Bado naendelea kushona.
Na wateja wanamiminika kama una jina kubwa.
Kama kawaida. Sana, kwa sababu kazi yangu ni ya muda mrefu.
Natoka kipindi kile upo na IZ ulikuwa na jina kubwa hivyo hivyo au limekuja baada ya kuwa na IZ?
Hapana, tangia kipindi hicho kabla sijakuwa na IZ nilikuwa na jina, sababu nilikuwa na wateja wangu kutoka kila sehemu. Ila kilichoongezeka ni kwamba labda kilichoongezeka ni umaarufu. Baada ya kuwa na IZ kila mtu alikuwa anataka kujua kwamba ni kweli ni fundi nini hivyo. Ni umaarufu tu ndio uliongezeka. Lakini wateja wangu ni wale wale.
Na baada tu ya kuachana na IZ kuna kitu gani ambacho kimekuletea hasara kubwa zaidi?
Hamna kitu chochote ambacho huko nyuma wakati ile skendo inaendelea, pale ndo nilipata athari kidogo kwa sababu watu wengi walijua ni tukio la kweli. Kwa hiyo wale ambao walikuwa, sababu nilikuwa napataga tenda wakati mwingine makanisani. Kwa hiyo kuna hadhi fulani ilishuka baada ya kuona ile tukio, wakajua kwamba ni la kweli. Kwa hiyo wakanishusha, wakaona mbona huyu tunampa tunamheshimu, tunampa tenda, lakini kumbe ni mtu wa ajabu. Ehe, wakawa wamestop. Lakini baadaye walikuja kugundua kwamba ile ilikuwa ni kiki tu. Kwa hiyo wakarudi tena, nashukuru kwa hilo.
Wakati ukiwa na IZ, huyo kijana ambaye alikuwa na miaka 19, ulikuwa unaendelea kupata zile tenda kutoka makanisani?
Nilikuwa napata na nilikuwa napata mapongezi sana. Walikuwa yani walichokuwa wananiambia ni kwamba ndoa haina umri, kwamba eti kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo kilichokuja kubadilisha ni pale ambapo Aizia alisema amenifumania, sikuwa nikaonekana ni mtu wa ajabu.
Alivyosema amekufumania na mwanaume mwingine kwenye gari.
Ndio, pale ndio ikaleta picha nyingine tofauti, lakini baadaye walikuja kujua ukweli kwa sababu iliwabidi baadhi ya wateja wangu wafike kwangu, waone maisha yangu, wakae na mimi, wazungumze na mimi, wakagundua kwamba kumbe ilikuwa ni maisha nje ya maisha.
Lakini vipi kuhusiana na IZ kusema alikufumania na mwanaume mwingine kwenye gari? Ulikuwa na mwanaume kweli kwenye gari lakini haukuwa hivyo kama ambavyo IZ alisema?
Sikuwa na mwanaume kwenye gari kwa sababu mimi tayari nilikuwa na mume na Aizia alikuwa kama mdogo wangu, ila nilicheza naye kumnyanyua tu kisanaa, lakini si kwamba nilikuwa na mwanaume. Kwanza hawezi kutamka neno kunifumania au hawezi kunifumania kwa sababu hakuwa mwanaume wangu,
Au huyo mume wako ndo alikuwepo kwenye gari ndio maana akasema amekufumania?
wala hakuwepo kwenye gari na hakuna tukio lolote ambalo lilitokea kati yangu na yeye. Yeah.
Aliamua tu kuzusha ili aendelee ku.
Ili aendelee kwa sababu tayari tumefunga ndoa, watu walikuwa wanatufuatilia, wangemfuatilia vipi?
bila kutengeneza skendo kama ile. Kwa hiyo ilibidi aitengeneze ile skendo kwamba nimemfumania si nini, ili watu waendelee kumfuatilia.
Na kitu gani kilikuathiri zaidi baada ya kusikia kwamba wewe umefumaniwa? Kitu gani ambacho hadi leo hutaweza kukisahau?
Yaani kiufupi tu ile tukio siwezi kulisahau kwa sababu nilijitoa mwenyewe kumsapoti ili ajulikane, si ndio? Lakini tulivyopanga kulimalizia sivyo ilivyokuwa. Lilikuja kunichafua mimi wakati wa kulimalizia, lakini kama tungemalizia vile tulivyopanga lisingenichafua. Kwa kitu ambacho nakijutia ni kumsapoti, kwa sababu ilikuja kuniharibia jina langu na siwezi kusahau kabisa.
Kwa hiyo haukutegemea vile ambavyo alifanya.
Sikutegemea, kwa sababu sikutegemea kama angekuja kumaliza kwa kubuni kwamba amenifumania. Maana ile tuliotengeneza mara kwanza, mimi na yeye watu walikuwa wanatusupport na kutupongeza. Waliokuwa wanalaumu ni wachache sana. Lakini baada ya kutangaza amenifumania, hiyo ilinichafua sana mimi. Na ni kitendo ambacho hakikuwa cha ukweli. Kwa hiyo hiyo ndo iliniumiza sana. Na wakati mwingine nikikaa nikikumbuka, yani najikuta naumia. Lakini kwa sababu kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, nilishaifutaga kwenye akili yangu.
Mwisho wenu ulikuwa ni upi kwa kutengeneza kiki yenu? Mlitegemea mtaishia wapi?
Ingeendelea kwa muda mrefu pasipo watu kugundua kwamba sisi sio mke na mume. Ina maana tungekuwa tunaendeleza mahusiano kama watu wanaona kwamba Bi Juliet leo yuko na IZ, labda wameenda sokoni. Bi Juliet leo wako kwenye hoteli kubwa na IZ wanapata chakula. Bi Juliet leo, kwa watu wangeendelea kutufuatilia kwamba sisi ni watu tunaopendana, pasipo kujua kwamba sisi tulikuwa tunacheza tu, ni act. Lakini alikuja kuimaliza tofauti.
Unahisi ni kwa nini aliamua kumaliza hivyo? Je, aliona mwisho wake hautakuwa na manufaa kwake au kwa pande zote mbili, au utakuwa na manufaa kwa upande wako?
Yule aliamua kumaliza hivyo baada ya kuona anaenda tofauti na mimi, kwa sababu baada ya kuwa tayari ameshajulikana alikuwa anapata show, akawa ananizunguka wakati mimi nilikuwa kama meneja wake. Kwa alikuwa ananizunguka, anachukua show na anapata hela. Kwa hiyo nikamwambia tumalize hivi hivi. Yaani tusifanye tukio lingine lolote. Kwa akaona itaniumiza, kwa maana itakuwa ni kimya tu, hamna kinachoendelea. Kwa hiyo nifanye nini? Nitengeneze tukio la kwamba nimemfumania ili liamke tena, watu waendelee kunifuatilia.
Kwa muda huo alitaka afuatiliwe yeye na sio wewe tena.
Alijua tutafuatiliwa wote, kwa sababu lazima watu wangenifuata mimi kutaka kujua kwamba huyu mama imekuwaje. Maana si alisema aliniacha nikiwa na ujauzito. Kwa hiyo baadhi ya media zilikuwa zinakuja mpaka na vipimo kuja kunipima, na walikuwa wanakuja wanapima hawakuti kwamba nina mimba, lakini bado yeye akawa anageuza kibao akawa anasema nimetoa.
Akasema umetoa.
Ndio.
Lakini sasa hivi nakuona una ujauzito.
Sina mume kwa sababu hata kipindi hicho nilikuwa na mume.
Ndio huyo ambaye alikuwa anasema kwamba amekufumania.
Hapana.
Ndio huyo ambaye alikuwa anajua kabisa mwanzo mwisho wa mambo yenu.
Alikuwa anajua kwa sababu alikuwa anajua hata niko na IZ tunafanya nini, tunafanya nini, alikuwa anajua.
Kwa hiyo ndio mwenye mtoto huyu. Bwana brother, hongera sana kwako. Mfikishie salamu bwana.
Usijali, siku moja utakutana naye.
Okay. Sasa hivi tayari IZ hayupo tena kwenye ile fomu ambayo mlitengeneza, lakini pia hasikiki sana. Unahisi ni kwa nini? Kuna kitu gani ambacho huenda wewe amekikosa kutoka kwako na wewe unahisi kabisa angepitia hapa angeweza kufika pale ambapo tulikuwa tayari tushaweka malengo yetu?
Yaani nikwambie kitu, vijana wengi wanapoamua kufanya kitu hawajitambui. Yaani hawajitambui kivipi? Yule alikuwa ni msanii mzuri, alikuwa anaimba, lakini alikuwa hajulikani. Mimi niliamua kumbeba nikasema nataka nikutoe. Nilitengeneza plani ambayo tulijulikana Tanzania na nje ya nchi. Nadhani hata wewe unajua jinsi watu walivyokuwa wanatufuatilia, si ndio? Lakini akalewa zile sifa kwa muda mchache. Lakini mwisho wa siku ameanguka. Wakati kama angekuwa na akili akaendelea na mimi na matukio ambayo nilikuwa namwambia kwamba tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki, na maana sasa angekuwa yuko mbali sana. Lakini baada ya mimi kumuona kwamba kumbe huyu habebeki, nikaamua kumwacha, ameshaanguka. Kwa hiyo vijana wengi wajifunze kupitia hilo. Unapopata mtu wa kukushika mkono, unatakiwa wewe mwenyewe usimame kwamba huyu amejitoa. Ukumbuke nilikubali kuzalilika na nilizalilika kweli kwa ajili ya mtu ambaye sina undugu naye, lakini wazazi wake waliniomba wakaniambia, Mpiganie mtoto wetu, msaidie ili atoke. Na mimi nilisimama kama meneja na kweli tulitoka. Lakini akalewa sifa mapema.
Kumbe wazazi walikuwa wanajua kabisa mchongo unavyoendelea.
Wote walikuwa wanajua kila kitu.
Na kipindi tunapiga simu wanakataa kwamba mimi sikubaliani na huyo.
Ule ulikuwa ni mchezo tu.
Oh.
Walikuwa wanajua. Sasa ili wewe uendelee kufuatilia, waseme sisi tunajua. Si walivyokuwa wanakataa watu ndio walikuwa wanataka kujua, kumbe. Ndio maana watu wakawa wanaendelea kufuatilia.
IZ baada ya kutengeneza ile tukio kwamba amekufumania, alafu pia alitaka aendelee kusikika. Unahisi ni nani ambaye alikuwa anamdanganya, ambaye alikuwa yupo nyuma yake kwamba bwana tengeneza hiki kitu ili muweze kuvurugana na Bi Juliet, afu mwisho wa siku mimi nitaweza kusimamia pale ambapo nafasi ya Bi Juliet alikuwa nayo?
Siwezi kujua kwa kweli, kwa sababu hakuwahi kuniambia kwamba labda kuna mtu anataka kufanya hiki na mimi, anataka kufanya hiki na mimi. Kwa hiyo siwezi kuwaza kwamba ni nani alikuwa anamharibu. Mimi nilikuwa naona ni akili yake tu. Alikuwa anashindwa kuidhibiti.